Ndugu zangu wananchi, kwa namna ambavyo mmeweza kupokea wito wa mkutano huu. Kwanza jipigieni makofi kabisa.
Na nyinyi mnapiga mikofi ya nini? Nyinyi muulizeni swala ya pointi.
Mnafurahi nini hapa?
Wewe unachofurahia nini? Mikofi ya nini? Mama nakuona una bisala, kumbe hata bisala huna.
Mjumbe, tuvumiliane. Sehemu ambayo mpaka ng'ombe wanapita, hii ni barabara?
Huyu anakula nao huyu.
Hapana.
Najua mnayo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na swala zima la hii barabara, lakini yote na yote nafikiri ninyi na mimi kama mwenyekiti wenu wa mtaa ndiyo tutayamaliza, si ndio? Uongo uongo?
Hatuwezi kuyamaliza wewe naye usitotee ujinga hapa.
Sikiliza nikwambie mwenyekiti. Mimi sitaki hiyo kisemeo yako, sauti yangu ananitosa. Sawa? Mwenyekiti, mimi sitaki mjadala. Ita huyo mtu ambaye anahusika, huyo mlisema sijui diwani.
Diwani tunamtaka hapa.
Tunamtaka diwani.
Wewe huna majibu.
Tunamtaka diwani.
Huna majibu.
Sasa
Hii barabara imeshakuwa janga la taifa.
sawa, sasa diwani kama diwani yuko bize sana kiserikali.
Wewe unajua yuko bize.
Hapana, hapana.
Sasa ni hivi, utatujua sisi ni nani? Mwaka huu ni wa kwako wewe, sio wa kwetu.
Mimi naomba nichukue kwa lazima. Nampigia diwani aje afike aone shida tunazozipata.
Sawa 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 sawa.
Angalia huyu mwenzetu anashindwa kufika.
Sawa.
Mpigie.
Sawa, wewe ndio uko sawa.
Sawa, mimi nafikiri yote na yote
Tumechoka kudanganywa.
Usitudangaye watoto wako.
Mwenyekiti, huna nafasi ya kuongea. Subiri diwani apigiwe ndiye aje aseme.
Sawa sawa.
Wewe unasemwa nini?
Ona huyu ndo analea hayo mambo.
Mimi mwenye diwani nimeshampigia.
Umempigia saa ngapi?
Mimi nimeshampigia anakuja.
Alafu najisahau.
Bora. Tunamhitaji diwani.
Nikahisi nimeshampigia diwani.
Barabara imeshatutenda mambo makubwa sana hii.
Nimeshampigia diwani, anakuja sasa hivi.
Kaja sasa.
Tunamhitaji diwani hapa.
Mwangalia alivyo
Sisi wananchi tumechoka, lakini mwangalie diwani anapong'aa.
Mwangalia alivyo vimbiana.
Wananchi oye!
Hapana, hapana.
Sasa kilio chenu kinaisha leo.
Kilio kinaisha wapi? Yaani leo ndo amekuja analala hapa, barabara ipite wapi?
Mheshimiwa diwani.
Hapa.
Jamani, mpora mpora jamani, mambo mazuri hataki haraka.
Hapana. Naomba leo tupate muafaka diwani.
Ebichwanta.
Anadharau huyu, anatutukana. Kamtukana mwenyekiti eti
Wanachama oye! Wanachama safi.
Sio safi.
Naomba niwape mrejesho wa ODC iliyopita.
Diwani acha dharau. Eti wanachama safi safi. Wewe hapa
Ndio nakuja basi jamani. Ni mvua. Hata sisi hatupendi. Wanachama oye!
Hapana.
Wanachama huko oye, watoto oye!
Fanya kazi yako, tuambie sisi hapa.
Iko hivi.
Habari ya kuwa unakuja unatudanganya, sisi ni watu wazima, unasikia?
Sawa.
Tuna watoto, tuna waume, tuna kila kitu. Usisumbue.
Ndio kidole hicho. Sasa bwana, hii barabara ipo kwenye mkakati. Hii inayotoka hapa itaunganisha. Kuna dereva wangu Mango.
Mwaka juzi watuambia
Dereva wangu anaitwa Tamimu huyu. Dereva wangu nimemwajiri, anaitwa Tamimu. Na nimenunua pikipiki mpya.
Kwa faida yako.
Sasa bwana, barabara hii ya uwanja wa mbuzi mpaka pale kaburi moja itaunga mpaka barabara ya pale hapa nani hapa wanapaita Big Bite. Sawa? Chama chetu hoye.
Itaunga lini? Tunaomba tujue itaunga lini.
Tumeongea na watu wa TARURA, wameomba pesa za dharura. Muda si mrefu barabara itakuwa rami kabisa. Rami barabara itakuwa safi. Na serikali yetu ya awamu ya sita inasema kwamba barabara yetu itaunga kabla tujafika katika uchaguzi wa 25. Maswali bado, maswali bado.
Hapa na wewe naye.
Maswali bado. Sema.
Unajua umebakiza miaka mingapi?
Mwaka mmoja wa uchaguzi.
Jibu unalo.
Basi na barabara nyingine ile ya Ibungilo kutokea hapa nani inaunga up to date waka waka inapanda mpaka kwenye mnara kule tenki la maji. Ile barabara itaunga, itatokea barabara ya mawe makaburini pale.
Diwani, swali.
Na asi zinapita. Chama chetu
Sisi tujibu maswali yetu.
Achana na habari ya wakawaka. Mimi nakumbuka hii njia imenitenda mambo makubwa sana.
Yapi tena?
Ilikuwa ni wahi hospitali kujifungua nikashindwa mpaka nikapoteza mtoto. Sasa hivi unatuambia mimi nimechoka diwani, nimechoka.
Kuna hela zililetwa na serikali zikawa tumetengeneza madarasa. Sawa. Sasa huu ndio mwaka wa mwisho.
Wewe diwani wewe.
Mkono bwana.
Usitake kutufanya sisi kama ni wenda wazimu.
Sawa.
Hela ya shule. Unajua hata sisi kwenye kamati tulikuwepo.
Sawa sawa.
Haihusiani na bilabala.
TARURA, meneja wa TARURA amesafiri anaumwa.
TARURA anaingia.
TARURA
Kumbe barabara inatengenezwa TARURA hii hapa inashuka mpaka kule.
Muongo.
Kwa hiyo TARURA kasafiri.
Unajua usitufanye kama hatuna elimu.
Jamani. Chama chetu hoye.
Hapana.
Chama chetu safi.
Hapana.
Mheshimiwa diwani.
Hey.
Punguza hiyo kitu inanipigia kelele.
Basi naomba niongee hivi.
Sawa. Nataka nikuulize.
Sawa.
Halmashauri imetoa hela kupitia diwani, ameandika proposal, anataka hii barabara ijengwe. Si ndio?
Kwenye kikao cha ODC tumeongea hilo swala.
Huko sasa ni kikao yenu.
Huko sawa kabisa, nilikuwepo pale.
Ulikuwepo.
Nilikunywa maji kabisa ya baridi.
Naomba nikwambie wakati. Kwa nini mwenyekiti anakuwa
na mwenyekiti, kwa nini wewe unaunga mkono wewe?
Mimi naambia mnaenda kuweka wenye viti walevi.
Wewe mwenyekiti tuambie, wewe Unampandia pandia sana.
mwenyekiti walevi.
Na mwenyekiti kabakiza miezi michache tu huyu.
Sasa iko hivi.
Ambulance inafanya kazi.
Ipi gari inapita?
Huyu diwani tumemchoka, atupishe.
Tuhangaika.
Wewe nani yangu? Paki hapa kidogo.
Hebu angalia, angalia.
Barabara itakuwa safi muda si mrefu.
Kwenye miundo
Itakuwa muda lini?
Yani
usitaki kutudanganya sisi wewe.
Na ndio tuko kwenye miundo.
Atoke bwana, atoke, tumemchoka.
Kwenye miundo mbingu.
Yaani mambo yanaelekea vizuri.
Hapana.
Muda si mrefu.
Ndivyo tunavyoendelea kupanga miundo mbingu.
Jamani, diwani na mwenyekiti tufukuze waondoke.
Tumewachoka, ondokeni bwana. Hebu toka bwana. Tumewachoka, toka toka. Toka.
Tuko kwenye miundo
Toka bwana wewe.
Jamani
Na namna ambavyo
tunakuwaje?
Si tufanyeje?
Nasema hivi mwaka huu wapigi.
Ni hivi tunaamua maamuzi magumu tu hapa. Hamna chochote.
Sio wamebakiza muda kidogo tu. Tena mwenyekiti.
Miaka yote hivi.